Rejea tena kwenye ligi kuu. Simba amesafiri kwenda Morogoro, mechi ambayo inafuata kesho na Mtibwa. Ukiangalia jinsi ambavyo timu yako imecheza mechi ya mwisho, ni mchezo wa aina gani utakuwa?
Kwanza ni mchezo ni mgumu, utakuwa mchezo si rahisi. Mtibwa ni timu nzuri, Mtibwa inajua ligi. Ni Mtibwa ni wakongo kwenye ligi, ina wachezaji ambao wazoefu, ligi yetu wanaijua, na wachezaji ambao wanajuana, Simba na Yanga wote ni kitu kimoja. Kuna baadhi wametoka Yanga, kuna baadhi wametoka Simba, Azam wako pale. Kwa maana game itakuwa ni ngumu kwa sababu naye pia yuko kwao, lazima anataka kupata pointi tatu. Lakini na imani wachezaji na uongozi wa Simba wamejipanga kupata pointi tatu. Ligi sasa hivi inafikia ukingoni. Ina maana Simba akishinda pale anabaki kwenye nafasi yake ya pale juu. Kwa maana sisi kama vile wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba tunaambia timu yetu ishinde, lakini si rahisi. Game itakuwa ni ngumu na game itakuwa tough. Sababu Mtibwa nao pia ni wazuri zaidi.
Shida inakuwa ni nini? Kwa nini wana Simba mnakuwa hamna furaha lakini pia hamna imani tena na timu yenu?
Furaha tunayo sababu tuko kwenye nafasi ya pili ya klabu bingwa, tuna wa kwanza Waarabu, wa pili sisi. Imani ya timu tunayosema tunazungumzia nini ligi ilivyo. Ligi sasa hivi inafikia ukingoni. Yule wa chini anataka kutoka chini aende juu, yule wa juu naye anataka asishuke. Kwa maana game ndio maana nasema itakuwa ngumu. Wale watakuja vizuri, watapambana wapate point tatu. Lazima mwenyewe kesho utaiona. Lakini kwa ubora wa Simba na uwezo wa Simba tumejipanga nje ndani, tutapambana kadri uwezo wetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia tutapata point tatu, tutawazidi tu, haina shaka kwa hiyo.
Ndoto ya kuchukua ubingwa bado ipo?
Kwa hesabu za haraka haraka zilivyo, kusema kweli ubingwa kuchukua si rahisi. Lazima tuseme kweli, sababu Yanga bado ana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa. Ili tupambane tu, lakini kwa sababu ni mpira wa soka ulivyo, anaweza Yanga akateza tukachukua ubingwa, lakini tusijiwekee imani sana kwa mechi ambazo zimebakia ni chache, na Yanga hawezi kukubaliana muda uliobakia huu apoteze ubingwa uondoke. Inawezekana kile kwao kila game ni finali, tunaona wanapambana wachukue ubingwa. Lakini yote wakichukua sawa, sisi tutapambana kwenye FA na kwenye klabu bingwa kule, tupambane tufike yale malengo yetu ya hatua ya finali, aidha finali. Lakini kupiga mahesabu yake kwenye ubingwa wa NBC, Yanga ana nafasi kubwa sana ya kuchukua ubingwa.
Wanasema kwamba wao mwaka huu hawaachi chochote hadi FA wanataka kuchukua pia.
Inshallah inawezekana wakipambana, lakini kwa ligi watachukua kwenye FA kule, kule sisi watu waache. Na maana sisi hatuwezi tukachia kila sehemu wachukue wao. Na maana Simba sasa hivi sisi target yetu kuchukua FA, kuchukua kwenye hatua ya nusu finali kwenye klabu bingwa. Lakini tukisema Yanga anachukua kila kitu ni si rahisi. Sababu tumeona hata game ya juzi na Prison, game ya maji tu wakapata matokeo. Kwa hiyo mimi nasema Simba tuko vizuri, na Simba tumejipanga kwenda kuchukua mataji yetu ya FA na kufika kwenye klabu bingwa.
Lakini mmekubali ligi kuu wachukue Yanga.
Ligi kuu kwa hesabu za haraka Yanga ndo ana nafasi kubwa. Yaani hilo mimi sio mnafiki na sitaki mnafiki. Yanga ana nafasi kubwa ya kuchukua ligi kuu. Yanga sidhani kama anaweza kukubali akapoteza target yake ya kuchukua ligi kuu, sababu ana pointi nyingi. Ana mechi chache zibakia, ina maana wao nazo atapambana nazo kwa zote finali atachukua ligi kuu. Mimi kwa timu yangu ya Simba kuchukua kwa muda ule ubakia kwa ligi kuu kwa mimi si rahisi sana. Ni si rahisi yani.
Kwa hiyo mmejipanga kupokea nafasi ya pili.
Tutajipanga kwa nafasi ya pili, sababu ukiangalia nafasi ya kwanza kuchukua itakuwa ni ngumu. Lazima tuseme kweli. Unajua mtu ukiongea unaonekana kama vile unaongea bado huyu sio mwana Simba. Lakini hesabu zinahesabika. Ukipiga hesabu kweli ukiangalia Yanga tayari ana nafasi kubwa. Kwa hiyo sisi tupambane kwenye nafasi yetu inayokuja na kwenye FA na kwenye klabu bingwa. Basi hii ndio sehemu ambayo Simba itakuwa tujivunie, tupambane huko basi.
Unavyoona wewe, shida ilikuwa nini kwa upande wa Simba? Labda kuchanganya makocha msimu mmoja, kubadilisha sana ama nini?
Tulicheza Simba tumepitia wakati mgumu sana katikati hapa. Sana sana, wakati mgumu sana. Mara makocha, mara watu viongozi waelewani, mara sijui nini, toka ligi inaanza, mara sijui kuna vitu fulani, vitu yani mambo mengi. Kwa maana tukaja kujani kuluzi katikati, wenzetu wakatuwini, wakashinda game za mwanzoni mpaka leo wamefika hapa. Ina maana sisi wenyewe tumeanza vizuri, baadaye tukaja kujani kujichanganya. Ina maana sasa tutoke huko, tujipange katika NBC inayokuja, tupambane vizuri, tutulie, tujenge umoja na mshikamano, tuweze kupigania katika NBC. Lakini bila hivyo tukiwa NBC inaingia, mara magomvi, watu waelewani, viongozi waelewani, wachezaji waelewani, mara sijui kinatokea wenzetu wanakushinda point 5, 4, 6, wanakaa juu pale, nyinyi baadaye mnakuja kushuka tayari, kusha tayari. Kwa maana tukijipanga vizuri tutapata msimu ujao.
Kwenye swala la usajili, mnakubali kabisa kwamba usajili mwaka huu sio, na mmejipangaje kwenye usajili unaofuata?
Ndio maana nasema tumekosea mengi sana msimu huu, mengi sana. Viongozi wakae wakae na benchi la wakurugenzi wote wakae waelewe. Msimu huu tumekosea mengi sana. Ina maana msimu unakuja watoke watu waingize watu. Kuna watu ambao tena pale hawastaki kuchezea Simba. Ina maana inabidi watoke waje watu wengine. Tuweke hela, tuwekeze kweli hela. Mpira ni pesa. Kama kweli tunataka mahitaji mataji mazuri, tuwekeze hela. Na waje wachezaji ambao wana uwezo. Mchezaji imani tu mchezaji ambaye aje kuchezea Simba. Simba ni klabu kubwa. Simba inataka matokeo makubwa. Simba haihitaji mchezaji ambaye wakuja kujaribisha mchezaji, hamna. Simba anataka mtu ambaye kwa ana uwezo aje pambane, timu iende mbele. Kwa ina maana viongozi wakae chini waliangalie NBC inakuja kwenye msimamo unakuja wa kusajili, wasajili wachezaji wazuri ambao wana uwezo ili Simba ifike kwenye hatua ambayo sisi tunahitaji mashabiki.
Kwenye NBC ligi kuu ya Tanzania mmekubali kuwa nafasi ya pili. Je, huku kwenye mashindano ya klabu bingwa nafasi ya Simba unaiona wapi?
Mimi tumeanza kwa kusuasua kwenye klabu bingwa, tumeanza kwa kufungwa mechi mbili za mfululizo, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akaleta mabadiliko. Mpaka dakika hii Simba iko nafasi ya pili. Mimi na imani timu yangu inakwenda hatua ya robo finali, sababu sisi ngoma yetu ya mwisho ni tarehe 17 na Oloyo hapa nyumbani. Tukiwa pale tayari tushaenda hatua ya robo finali. Lakini mimi huku NBC tumechemka, lakini kwenye klabu bingwa Simba inafika robo finali na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tunaweza tukafika mpaka nusu finali. Uwezo tunao na nia tunayo na wakati tunao. Kwa hiyo maana kwa kuanza kwa kusuasua si vibaya. Hiyo ni jambo la kawaida, ni kile na kila sehemu ilipo. Kwa hiyo maana wana Simba, wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba wasione shaka, timu yao iko bomba, timu yao iko vizuri. Hatua ya target zao za kufikia hatua ya nusu finali itafika na mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Dabi inakuja, kocha wenu huyu na timu yenu hii ambayo unavyoiona, unaweza kutabiri kitu gani? Anaweza kukabiliana na ule moto ambao anauwasha Nabi?
Dabi ni game ngumu. Dabi ina vitu vingi sana. Dabi ni mtu ambaye unamwona mbovu ndo anashangaa anakuja kuja kushinda. Tukiangalia mahesabu ya Karaka, Simba ilikuwa bora katika miaka mitatu ya nyuma. Yanga alikuwa muda mwingi sana anatusumbua. Tunamfunga anakuja anachomoa. Ile mechi zinakuwa za kujuana. Mechi ambazo zinakuwa za kila mmoja akimwona mwenzake kwa waganga anakuwa anashinda. Kwa hiyo ni game ambazo za mambo mengi sana nje ya uwanja. Usione vile. Yaani ina vitu vingi sana. Kwa hiyo nje ya uwanja ukipata mtaalamu mzuri mwenye dua nzuri, maana hata kama wewe timu yako mbovu unaweza kushangaa ikamfunga mwenzako na yule bora akashindwa. Kwa hiyo mimi nasema dabi, kwenye dabi mimi sina shaka na dabi siwezi kulengeza kwenye dabi. Yeyote anaamini mwenzake kwenye Simba anaweza kashinda.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba lakini pia mashabiki wa soka.
Mashabiki wa Simba sio shaka, tuna timu bora, tuna timu nzuri. Waje kwa wingi kwenye game yetu na Oloyo tarehe 17 next week. Tuje, ni siku ambayo Simba inataka kwenda hatua ya robo finali. Ina maana tuje pale tupige mayowe kwa wingi, tumuonee huruma Ahmed Ally anapambana, anahangaika na kispika mtaani huku na kule. Kwa hiyo tuje kwa wingi, tusimwangushe. Kwa wadau wa soka wa Tanzania tushikamane, tupendane, tuwe kitu kimoja, timu ziweze kufika mbali.
Shukrani sana.
Asante sana.